Tambueni hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana, lakini imewekewa minal muhsinina, kwa watendao mazuri. Haitokuja wakati watu wamechanganyika, wabaya umo umo umo, wazuri umo umo. Inna nasra Allahi qaribun minal muhsinin, itafika tu. Ai samiun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, liaqwali libadi, maneno ya viumbe, alimun biniyatihim, na vile vile ni mjuzi wa nia zao. Bila shaka yale makusudio Mwenyezi Mungu vile vile anayehesabu ndani ya moyo, makusudio yale ndani ya moyo, kafutika mtu ubaya, basi Mwenyezi Mungu atamshinda, anamshinda, anamharibia. Na ardhi kwa upande wake inaambiwa na Mola wake, ya ardu man khadamani fakhdumihi, yoyote atakayenitumikia mimi muumba ardhi na kudhalilisha, mtumikie mja wangu, mpe chakula, kuwa laini kwake, tekeleza kama anavyotaka mja wangu, lakini ikiwa atanitumikia mimi. Waman khadamaki, na anayekutumikia wewe ardhi, akakufanya kama ndo Mungu ardhi, macho yake, roho yake, moyo wake ukaelekea kwako ardhi, hataki ibada, hasikii adhana, hasikii chochote, yumo ardhini tu, hapa nchimbe dhahabu, hapa nlime, hapa nkavue, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi. Waman khadamaki, na yule anayekutumikia wewe, fastakhdumihi, ardhi ninakupa amri, mtaabishe, mtumie, mpe mzigo mzito. Walakin liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula, lakini Mwenyezi Mungu ili apate kulipitisha jambo ambalo lilikuwa limeshapangwa na Mola na mwenyewe Mwenyezi Mungu, lazima lipite jambo hilo. Jambo lenyewe jambo gani? Liyahlika man halaka. Siku ile ilikuwa anaambiwa aangamie mwenye kuangamia, akufuru anaokufuru yoyote yule, an bayinatin, sio kwa sababu ya ujinga au kwa sababu kaonewa au kuna nguvu zinamlazimisha lazima awe, hapana. An bayina, akufuru anayekufuru kwa bayana rasmi, dunia imuone kwamba huyu kachagua mwenyewe kuwa kafiri. Wa yahya man hayya, na ahuike mwenye kuhuika, yani aamini mwenye kuamini, si kwa kulazimishwa, si kwa kutezwa nguvu, si kwa kupendelewa. An bayina, kutokana na bayana zilizokuja safi safina, anaamini kwa bayana, kwa hoja madhubuti na dalili madhubuti. Liyahlika man halaka an bayina, ay faala dhalika taala, yani kayafanya hayo Mwenyezi Mungu mtukufu. Liyakfura man kafara, ili apate kukufuru mwenye kukufuru, an wuduhin, kutokana na uwazi wa mambo ulivyo, wa bayanin, na bayana waziwazi. Ukafiri auchague hasa, kama ataamua kuwa kafiri awe kafiri pamoja na bayana kumjia waziwazi. Wa yahya man hayya an bayinatin, ay wa yu'mina man amana, na aamini mwenye kuamini, an wuduhin wa bayani, kutokana na uwazi wa mambo ulivyo na bayana kamili. Fa inna waqa'ata badrin, kwa sababu tukio la Badri, min alayati albahirati, ni miongoni mwa dalili zilizokuwa kubwa, dalili zilizokuwa wazi, ala nasrillahi, juu ya nusra ya Mwenyezi Mungu, liauliyaihi, kuwapa wale anaowapenda, wa khudlanihi, na kwa upande wa pili pale katika Badri Mwenyezi Mungu ameonyesha kuwaacha mkono kabisa liaadaihi, maadui zake. Pale Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha wapi ni nani na nani anaowapenda na nani na nani anaowachukia. Wa inna Allaha lasamiun alim, na bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia ajuae. Ay samiun liaqwali liibadi, Mwenyezi Mungu anasikia maneno yote yanayosemwa na waja, kuanzia walioko ardhini juu ya mgongo wa ardhi, viumbe walioko baharini, viumbe wanaoishi maporini, majangwani na wengine mbinguni. Mwenyezi Mungu anasikia nini wanasema. Kwa hivyo anajua namna ya kuwashinda, na wale walioamini anawasikia wanaoyasema, wanaomba nusra, wanasikitika, mpaka lini balaa hili, mata nasrullah. Mwenyezi Mungu anasikia.
Nasrallahi qaribu, tambueni hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana, lakini imewekewa minal muhsinina, kwa watendao mazuri. Haitokuja wakati watu wamechanganyika, wabaya umo umo umo, wazuri umo umo. Inna nasrallahi qaribun minal muhsinin, itafika tu. Ai samiun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, liaqwali libadi, maneno ya viumbe, alimun biniyatihim, na vile vile ni mjuzi wa nia zao. Bila shaka yale makusudio Mwenyezi Mungu vile vile anayehesabu ndani ya moyo, makusudio yale ndani ya moyo, kafutika mtu ubaya, basi Mwenyezi Mungu atamshinda, anamshinda, anamharibia, hawahi kufikia ubaya ule. Makureishi walifutika ubaya ndani ya moyo, waliazimia mauaji, waliazimia fujo, Mwenyezi Mungu akawahizi, akawazuia. Na wale waumini walikuwa wakisikitika, wanampenda Mwenyezi Mungu, wakisema baadhi ya wakati, Rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mwenyezi Mungu we, tutoe tena katika nchi hii, adhalimi ahluha, ambao ni madhalimu watu wake, waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, na utujalie kutokana na wewe Mwenyezi Mungu rafiki, na utujalie mwokozi. Mwenyezi Mungu maneno yale akiyasikia, na kawaacha muda mrefu pale watu wanahangaika. Achukuliwe binadamu, alazwe katika mchanga umoto, apigwe viboko sawa sawa, jua kali, kiu kubwa sana imembana, anaambiwa hatukupi maji mpaka mtukane Allah, mpaka mtukane Muhammadi, na mtu kashikilia pale pale, ahadun fardun samadun lam yalid walam yulad. Mwingine achukuliwe awekewe mkuki katikati ya kitovu, mwanamke mno hapo alipo, aambiwe ukitaka salama yako mkatae Mungu, mkatae Muhammad, mtukane. Hakubali mtu, anaamua kutoka duniani. Mwingine achukuliwe afungwe mguu mmoja kwenye farasi mmoja na mguu wa pili farasi wa pili, farasi wale wawili watolewe shoti, kila mmoja upande wake, binadamu achanike katikati pande mbili. Wakati ule wanayasema maneno wale watu, Mwenyezi Mungu anayasikia, wakisema Allahumma akhrijna min hadhihi alqarya, Mwenyezi Mungu tutoe tena katika nchi hii, adhalimi ahluha, ambapo madhalimu watu wake, waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, na utujalie sisi kutokana na wewe mlinzi, na utujalie sisi kutokana na wewe muokozi kutuokoa. Yale maneno Mwenyezi Mungu alikuwa akiyasikia. Hapa anaifunga Mwenyezi Mungu aya, wa inna Allaha lasamiun alim. Na kwa yote haya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia naye ni mjuzi. Ai samiun, yani ni mwenye kusikia, liaqwali libadi, maneno ya viumbe, alimun, na pia ni mjuzi, biniyatihim, wa nia zao. Halafu Mwenyezi Mungu anasita hapo, anaendelea sasa, anasema miujiza ya vita vya Badri iko hapa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ameshinda yeye vita hivi? Kwa nini imekuwa jambo lote lile min sun'illahi, ni katika mafanyo ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini ikawa vile? Miujiza ya vita vya Badri vimekuja hapa. Mwenyezi Mungu anasema sasa tunaingia katika aya nambari 43. Aya nambari 43, Mwenyezi Mungu anasema idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka Muhammad alipokuonyesha Mwenyezi Mungu katika usingizi wako. Kesho asubuhi vitapigwa vita, mtume usiku wake kapata usingizi mzito, kalala kapumzika, Mwenyezi Mungu akamwonyesha mambo katika usingizi. Na popote pale penye hofu, mtu akipata lepelepe la usingizi, halafu Mwenyezi Mungu akamwonyesha mambo pale, basi ayachukulie kwa uzito unaostahiki. Ikiwa usingizi ule utamjia mchana au usiku, akifanya kama kupata lepelepe dogo hivi, halafu akaona mambo mle, mambo yale kwa hakika siyo mchezo na sio ya kawaida. Kesho asubuhi kuna vita, watu watatoana roho. Waislamu 313 hawana silaha kamili. Amri ya Mwenyezi Mungu ni kwamba lazima wakabili maadui hawa, iwe ndio mwisho wao.
Na iwe ni mwanzo wa Uislamu kujulikana. Mtume usiku wake akapata usingizi, akalala. Sasa Saidina Abubakar Siddiq chini yake pale anaomba dua, anamtaja Mwenyezi Mungu sana. Mtume kumbe kulikuwa na mambo anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia, idh yurikahumullahu udhkur ya Muhammad hina araka Allahu fil manami, wakati alipokuonesha Mwenyezi Mungu katika usingizi, aadaaka, maadui zako ambao asubuhi yake mtapambana nao, qalila, kwamba wao ni kidogo sana, qillatan, ni wachache. Ndani ya usingizi mtume kaonyeshwa kwamba ni watu ambao kidogo sana, kumbe kwa hekima yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Fa akhbarta biha ashabaka, nawe ukawapa habari sahaba zako ulipoamka asubuhi, jamani ye, kumbe vijitu vyenyewe ni viwili vitatu, hii kazi ni ya kuondosha kino juani mara moja tu, kumbe nishawaona hawana wingi wowote. Pale Waislamu wakapata moyo uliokuwa hausemeki, ikawajia spirit, wakaona kwamba hili jambo kumbe litakuwa ni la mara moja tu basi. Fa akhbarta biha ashabak, nawe ukawapa habari masahaba wako, hatta qawiyat nufusuhum, ili zipate kuwa na nguvu nafsi zao, wa tashajjau, ili wapate ushujaa, ala harbihim, juu ya kupambana nao maadui zao asubuhi yake. Qala Mujahid, anasema mwenye kufasiri Qur'ani Mujahid ya kwamba arahu Allahu iyahum, Mwenyezi Mungu alimuonesha mtume kuhusu Makureshi, fi manamihi, ndani ya usingizi wake mtume, qalilan, kwamba wao walikuwa ni kidogo mno. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu, mtume akawapa habari masahaba zake, bidhalika, kwa jambo hilo kwamba wao ni kidogo sana maadui. Fakana tathbitan lahum, ikawa hapo ndiyo mwanzo wa kupata ithbati kwa waumini. Fakana tathbitan lahum, ikawa ndiyo kupatikana ithbati kwa waumini kumeanzia pale. Kila mmoja akasema naam, mechi na ianze sasa hivi. Kumbe mambo wenyewe ni vijitu viwili vitatu tu, mechi na ianze sasa hivi. Wakawa wanaona huu usiku uchelini, hii saa ya mapambano wakati gani ianze? Mwenyezi Mungu anaendelea, walau arakahum kathiran, na laiti kama angelikuonyesha kwamba wao maadui ni wengi, la fashiltum, mngelifanya oga, mambo yangeharibika. Na hii ni saikolojia maalum. Popote pale penye mpambano panataka moyo wa kukabili lile jambo. Mtume anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika moyo wa binadamu mna kipande cha nyama. Idha salahat, kikitengenea hicho, salaha aljasadu kulluhu, hutengenea mwili mzima ukafuata kutekeleza. Wa idha fasadat, na kikiharibika hicho, fasada aljasadu kulluhu, huharibika mwili mzima, haufai kitu, unanyong'onyea, unaogopa, siwezi, siwezi, hakwendeki, hakwendeki. Ala, Mtume akasema tanabahini, hiya alqalbu, kipande cha nyama hicho ni moyo. Katika saikolojia hii, waliosoma mambo ya saikolojia ya kumsomea mwanadamu alivyo kwenye moyo wake, basi huwa wanatumia mbinu hizi, japo kuwa kwa kulecture. Panapo mapambano yoyote yale, hutakiwa apatikane lecturer mmoja mzuri sana, mwenye kuzistadi nyoyo za watu, atakayezimiliki nyoyo za watu, akazichukua na zicontrol katika mdomo wake, katika mikono yake, anazitwist na kuzielekeza namna anavyotaka yeye. Hata katika michezo lazima apatikane msemaji mmoja mzuri, ikiwa ni trainer wa timu, ikiwa ni kocha wa timu, au kama si msemaji yeye akodiwe mtu mwingine aje aseme na wachezaji ambao wanaonekana kwamba ni dhaifu, hawawawezi timu ya pili, ima kwa uhodari wao, ima kwa maumivu yao walionayo. Lazima apatikane mtu wa kuzisugua sasa nyoyo zile, atumie mbinu na hikma na mifano mingi. Haikuwa kina nani walishindwa kwa hivi na hivi, haikuwa mkiingia uwanjani ingieni hivi, maadui zenu washindeni, tafanyikeni uwanja mzima pale, kila mmoja kachangamka, mnakwenda mbio nyingi. Maadui zenu kuoneni ni wengi na hamna habari ya vitisho wala nini, fanyeni hivi hivi hivi. Saikolojia hii kama inafanya barabara kazi, basi maadui mara moja na wingi wao na ushujaa wao na mali zao na kila kitu chao huingia maji.
Wengine hutumia mbinu za mambo ya superstition, mambo ya kuamini uchawi. Uchawi kama wanawafahamu maadui zao wana tabia ya kuamini uchawi, basi msemaji mzuri anaambia hapana tabu, mkiingia groundini chukueni njiwa. Njiwa wale mkifika pale nendeni katikati ya uwanja warusheni njiwa, wamekwisha jamaa zenu. Au mkiingia ingieni na mbinu hii, fanyeni kitu kadha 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 kadha, nendeni kafanye hivi, mpige magoti, msujudu, mfanye hivi, wale wamekwisha. Na naam, kumbe mbinu yenyewe ni hiyo hiyo. Tahamaki watu wanaambia, washaingia na mitini hivi vitu leo hawa, washaingia na vitu leo hawa, hawa bwana watu wazito kama hivi. Hii leo si mambo ya kawaida haya. Basi huku wanafanya mapambano, huku kwenye nyoyo zao hawajichukui, hawajiwezi. Mwenyezi Mungu aliitumia vile vile ile ile psychology. Anamwambia mtume wake, walau arakahum kathiran, na laiti Mola wako angelikuonyesha wewe Muhammad kwamba wao maadui ni wengi, la fashiltum, mngelifanya woga. Ai walau araka rabbuka aduwaka kathiran, yani laiti angelikuonyesha Muhammad Mola wako maadui zako kuwa ni wengi, lajabuna ashabuka, wangelifanya oga masahaba zako, walam yakdiru, na wala wasingeweza tena, ala harbi alqaumi, juu ya kupambana nao kivita watu wale abadan. Ingelikuwa kama namna ya maneno alojibiwa Taluti na kikosi chake baada ya kuyanywa maji wakapapia vitumbo vikajaa maji, walisema nini? Qalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi. Amri ya Taluti ikawa imevunjwa, na aliwaambia mapema, akawaambia kwamba tunakwenda mbele kuna mto wa maji, faman sharibahu falaisa minni, atakayeyanywa si katika mimi. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye atakuwa hakuyanywa yeye ni katika mimi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, isipokuwa atakayeteka kikopi kidogo hivi azuie kiu yake asife. Fasharibu minhu, tahamaki askari wengi waliyanywa maji vibaya. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Falamma jawazahu, alipovuka mto wa maji Talut, huwa wajunuduhu, na askari wake, qalu, wakasema wale ambao walikunywa maji vibaya, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuwezi kumkabili sisi leo huyo Jaluti adui na majeshi yake, hatuwezi. Lakini kilipatikana kikundi cha waumini wakasema kwamba tutasonga mbele. Kwa hivyo hii saikolojia kwa hakika ni muhimu mno, kila wakati mtu kushajihishwa. Hata ibada ya swala mtu kama hakushajihishwa, akasemeshwa maneno, akapewa imani, basi naam, atanyong'onyea. Tahamaki vipindi vinampita, ataviswali si kwa wakati wake, ataswala kutaka mwenyewe, na anaamini kwamba anakidhi, mara anaingia kaburini muflis, hana kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimruzuku mtu kitu ndani ya ulimi wake, ikawa ni silaha pekee ule ulimi, kwa hakika inakuwa ni silaha kali kushinda risasi, kuishinda submachine gun, kushinda chochote, ni ulimi tu basi. Naam. Wangur, angalia sasa msikilizaji wa tafsiri ya Qur'ani al-Karim. Wangur ila mahasini al-Qur'ani, angalia katika baadhi ya mazuri ya kitabu cha Mungu ya Qur'ani, mambo yaliyopangwa ndani yake, maneno ya hikma, kwamba halizungumzwi jambo la upuuzi upuuzi, ila limekaa kwa hikma maalum. Fa innahu lam yusnid al-fashala ilayhi sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu hakuegemeza ule woga kwa mjumbe wake, ingawa maneno ya khitabu yalikuwa yameanzia kwamba anasemeshwa yeye, idh yurika anta ya Muhammad, idh yurikahumullahu fi manamika, manami rasulillahi, fi manamika anta ya rasulallah qalilan walau arakahum walau araka Allahu ya Muhammad kathira. Alafu pale aya imegeuka, haikusema la fashilta anta ya Muhammad, imekuja na maneno la fashiltum, mngelifanya oga nyinyi. Kwa Nini pale isije la fashilta? Kwa sababu mtume ndiye anayesemeshwa tokea mwanzo. Liannahu ma'sumun, kwa sababu yeye ni kiumbe ambaye amehifadhiwa, huo woga yeye hanao. Na katika hadithi amejieleza mtume kuhusu yeye na woga, anasema utitu khamsan, mimi nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hajapewapo matano hayo yoyote kabla yangu. La mwanzo kabisa katika matano hayo, nusirtu birru'be, nimenusuriwa mimi na woga, masirata shahrin, uko mbali na mimi kwa mwendo wa mwezi mzima. Kwa kipando chochote nikipanda, woga uko huko, nisafiri muda mwezi mzima, halafu ndo nikute woga. Ina maana kwa mtume alikuwa woga hana yeye. Aya imegeuka imekuja la fashiltum walam yakul la fashilta, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu yeye nafsi yake ni maasum. Hicho kitu cha woga Mwenyezi Mungu amemhifadhi nacho, na hicho kitu woga ni kitu kibaya sana kuwa nacho mtu, kinaweza kumfanya asiamini kuswali swala rakaa mbili kwamba nitakufa ndani ya swala. Shetani na mzain anamtia wasiwasi mpaka itakuwa mambo ya kuzungumza barazani, kucheza karata, kucheza bao, haogopi, hana wasiwasi. Lakini akiingia kwenye ibada pale mtu anaona nitakufa sasa, anamtia woga na kumzain na kumtisha mambo yote ya kheri kwamba yeye atapata tabu, lakini katika mambo ya maovu hana wasiwasi. Akianza kusoma Qur'ani inakuwa anapata tabu, anaogopa na hivi na hivi. Ni kitu ambacho cha hatari hicho, lakini mu'min kwa hakika anaweza akaambiwa yeye ni moga. Mtume akasema naam, mu'min anaweza kuwa moga, ila mu'min sifa ya kuwa na uongo kataa kabisa. Akiwa na uongo anakuwa si mu'min tena. Lakini woga mu'min anaweza akawa nao, na ni kitu ambacho anaweza akaondosha kidogo kidogo, kujipa courage katika baadhi ya mambo. Kama ataweza kuinuka usiku wa manane kujifanyia ibada kidogo kidogo, chache chache tu, kwa hakika iko siri kubwa ya kufanya mtu qiyamul laili. Wala mtume asingetaabishwa siku za mwanzo kabisa, ndo kwanza anatwikwa mzigo, anaambiwa qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Lengo ni kwamba inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi twataka kukutwika mzigo mzito. Siri ya kuondosha mzigo mzito ni mtu kujiondolea uzito wa usingizi, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akanyanyuka akaenda katia mwili maji, akawa fresh kabisa, akazungumza na Mwenyezi Mungu. Kama atakuwa nayo taratibu hii, mtu ataona mambo yake yanavyokaa sawa. Kila penye pingamizi, kila penye usiri, kila penye uzito uzito, unaanza kukaa sawa wenyewe. Lakini atapoendelea mja kwamba hainuki usiku hata katika siku zote zile, basi kwa hivyo mambo mengi huwa yanajipiga kufuli kwa hakika, na usiri na muandama, uvivu na muandama, woga na muandama. Kuinuka usiku wa manane kufanya ibada ni jambo la kukuza roho. Roho ikikua mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa na hatari kubwa sana. Pale Mwenyezi Mungu ataka mja wake wazungumze na yeye usiku wa manane, wakati jamii ya watu imelala. Jibrilu alayhi salam alipoteremka kwa Nabii Muhammad alimpa maneno manne matano, akamwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi upendavyo hakika utakufa siku moja. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, na mpende au kipende ukipendacho, iko siku utatengana naye au utatengana nacho. Wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na tenda utendacho kizuri au kibaya, wewe utalipwa tu. Kisha akaambiwa wa'lam bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layli, tambua tambua, hapa pana kitu wa'lam. Kule nyuma maneno yameanzia aishma hivi hivi tu, aishma shi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Wa'lam, hapa sasa nakudraw attention, kama unasinzia wake up, amka sasa sawa. Kama ulikuwa umeegemea hivi, tulizana sawa sawa, kaa sasa na kuongezea kitu madhubuti mno, bi anna sharafa almu'mini, hakika utukufu wa mwenye kuamini mbele ya Mola wake, qiyamuhu billaili, ni kisimamo chake wakati wa usiku kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa izza almu'mini, Na hadhi ya mwenye kuamini istighnauhu anin nas, ni pale anapotosheka na alichompa Mwenyezi Mungu, akawa hawategemei watu kuwaomba. Hasemi kwamba madamu fulani yupo sina wasiwasi, yeye anasema madamu Mwenyezi Mungu yupo sina wasiwasi. Tayib, basi ondor, angalia ila mahasini alqurani, katika mazuri ya Qurani. Fa innahu lam yusnid alfashala, hakika Mwenyezi Mungu au Qurani haikuegemeza uoga ilaihi sallallahu alayhi wasallam, kwake yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, liannahu ma'sumun, kwa sababu yeye mtume amehifadhiwa na kitu hicho kitu cha uoga. Tanazatum fil amri, na laiti katika usingizi wako mtume, Mwenyezi Mungu angekuonyesha kwamba maadui ni wengi, na ukawaambia maswahaba asubuhi yake ukiamka pale, jamani nye jikazeni, fungeni mkaje, tunapambana na watu, kumbe wanafika 1000 wenzetu na sisi 313, kazaneni vizuri. Kama ungewatajia hivyo basi wamekwisha. Kila mmoja pale kihoro, kila mmoja pale ingekuwa tabu, angevutika moyo na angekwambia salima katabta alaina alqitala yandhuruna ilaika nadhara almaghshiyi alayhi min almaut, wangekutolea macho watu utadhania mtu ambaye kashagubikiwa na sakarati mauti namna yalivyo, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikima yake amekuonesha kuwa ni kidogo wale maadui kwa upande wenu, ili muone hii kazi itamalizika mara moja na mnakuwa na moyo kabisa ya kwamba tunamaliza upesi upesi. Kwa upande wa waumini walipata moyo. Tayib, wala tanazatum fil amri, na mngelizozana katika jambo la vita hili, ai wala ikhtalaftum, mngetofautiana ya maashara sahaba, enyi makundi ya masahaba, fi amri qitalihim, katika jambo zima la kupigana nao makafiri. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikima yake, sallama, alilisalimisha jambo la ugomvi na akasalimisha uoga kwa Waislamu hakuwaingia, ikawa wameingia uwanjani Waislamu kwamba ni smart kabisa, wana moyo wa ushindi. Hakuna mtu hata mmoja alikuwa anaogopa ogopa, walikuwa wanatamani sasa hivi na vianze vita na tayari. Ai, walakin Allah an'ama alaikum, aliposema walakin Allah sallama, walakin Allah an'ama alaikum, lakini Mwenyezi Mungu akaneemesha juu yenu bisalamati, kukupeni salama, min alfashal, kutokana na woga, watanazui, na mzozano wowote. Hapajatokea mzozano wowote, kwa sababu timu moja, kikundi kimoja kinapokuwa katika jambo, wakiwa wameshikana watu, wameshonana, rai yao moja, amruhum shura bainahum, basi Mtume anasema ma ghaba man istashara, hendi kombo yule ambaye anafanya mambo kwa kushauriana na wenziwe, na wakaondoka pale, kauli yao ni moja. Lakini kama wataanza watu kuzozana, basi kikundi kimekwisha, na kiwe kina mali nyingi, na kiwe kina silaha nyingi, na kiwe kina ujuzi mwingi, yakianza mazozano wamekwisha watu. Mwenyezi Mungu alinusuru ile hali pale na udogo wao Waislamu, na kwamba wao ni wapungufu wa silaha, aliwanusuru na woga na akawanusuru na jambo la mzozano. Ikawa amri pale ya Mtume anavyosema ndo hivyo hivyo, tuwakabili maadui, tuwakabili maadui. Je, mwasemaje Ansari? Je, mwasemaje Muhajirina?